Tunashukuru Mungu kwa baraza kwa kutupatia nafasi kuweza kuchangia neno siku ya leo. Napendaga sana kurudi nyuma kidogo, sijui kuna mtu atatukumbusha tulipokuwa hapa tulikuwa tunahubiri ama tunazungumzia kuhusu nini kwenye darasa. Nani anakumbuka mara ya mwisho nilikuwa hapa, nilikuwa nikifundisha, kwa nafundisha kuhusu nini?
Utoaji.
Utoaji. Ni nani ameongea kwanza? Mama Charlotte. Utoaji. Haya, karibu kwa mwingine.
Kubeba msalaba. Kubeba msalaba.
Kubeba msalaba. Asante. Karibu kwa mwingine. Tuko kwenye darasa, kila jibu ni jibu. Karibu kwa mwingine.
Kutoka katika Misri.
Kutoka katika Misri.
Ndio narudilia
Unarudilia tena.
ya ndio ulikuwa nasema juu ya kumtumikia Mungu na kujitoa.
Unaongezea kwa ile.
Unasema wamoja wanaposema mie sina la kumpa Mungu, lakini nampa roho yangu tu. Aseme hapana, iko vile juu Yesu Mungu au nyuma ya pale peut-être ulishahubiri deja.
Sasa hiyo neno iweke kwa pamoja, unaanza kufundisha tena.
Hapana,
Aliomba kichwa kimoja sasa. Hiyo yenye umeongea.
niko kama peut-être nyuma yako ulishafundisha.
Ndio hiyo hiyo, lakini iweke sasa kwenye mstari mmoja.
Amen.
Haya, kwa hiyo nafikiri yote imezungumziwa, ilikuwa imefundishwa kwenye hiyo somo, lakini ndugu Faraja ndo ametupatia kichwa cha neno kabisa, kutoka katika Misri. Na katika kutoka hapo tumejifunza vitu vitatu ambavyo Farao aliwaletea wana wa Mungu ili kwamba wasiweze wakatoka ndani ya mji wa Misri. Basi naamini kwamba wenyewe hawapo, tuko na ndugu Faraja ambaye anatuchukulia rekodi kila siku na iko kwenye YouTube. Ni vizuri tukuwe tunafuatilia pia muda mwingine wakati haukukuwa kanisani, ingia kwenye YouTube channel unaendelea kufuatilia mafundisho, itakuwa vizuri zaidi. Bwana tusaidie sana. Tuna wageni kati yetu, hakuna haja ya kujitambulisha. Basi tutaenda kujifunza somo leo ambalo linasema kwamba wokovu ni wa binafsi. Wokovu ni wa binafsi. Ama kwa Kiingereza nasema kwamba salvation is personal. Salvation is personal. Wokovu ni wa binafsi. Na hilo ndilo neno tutaenda kujifunza. Naamini kwamba Roho wa Mungu ataenda kutusaidia. Sababu ya Mungu anapoleta ujumbe ni ili kwamba kila mmoja achukue sehemu yake. Kila mmoja ajifunze kwa maisha yake binafsi ni nini ambacho hawa akifanyi katika maisha yake ya kiroho ambacho Mungu anataka kuwe nakifanya, ama kitu gani haukuwa unajua Mungu anataka ujue. Basi tutaanza kusoma katika kitabu cha Mwanzo. Nafikiri tutaanzia Mwanzo sura ya 7. Mwanzo sura ya 7 mstari wa kwanza. Tutashuka hapo mpaka mstari wa 3. Mwanzo 7:1 mpaka 3. Tunasoma katika jina la Yesu. Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina, kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki. Katika wanyama wote walio safi ujitwalie saba saba, mume na mke, na katika wanyama wasio safi wawili wawili, mke na mume na mke. Tena katika ndege ya angani saba saba, mume na mke, ili kuhifadhi hai mbegu juu ya uso wa nchi yote. Amen.
Amen.
Andiko hili labda tumelisikia mahali, tumejifunza halo mahali, labda umelisoma binafsi, lakini linaenda kutufunza leo kuhusiana na wokovu ni wa binafsi.
Fikiri sote tuko hapa leo kwa sababu tumeokoka. Wokovu ni ule uamuzi ambao tumeufanya, sema kwamba mimi nampatia Yesu maisha yangu na namkubali yeye kuwa Bwana juu ya maisha yangu. Na kubali kuwa Bwana, tulizungumza wakati mmoja kwamba ni kumkubali kwamba yeye ndo anakuwa kichwa sasa. Kama vile neno Bwana ni Swahili ya Kongo, wengi wanatumia huyu ni bwana yangu, na Biblia inasema kwamba mume ndio kichwa cha nyumba kama vile Kristo alivyo kichwa cha kanisa. Yaani tunapomuita kwamba yeye ni Bwana, yaani yeye ndio kichwa. Kwamba sote hapa tulimpatia Yesu maisha yetu tukasema yeye ndio Bwana sasa, ama yeye ndio kichwa sasa cha maisha yangu. Yaani nitaenda kule ambapo yeye anaona, nitafanya kile ambacho yeye anataka. Ndio maana sisi sote tuko hapa kwa sababu tumempatia Yesu maisha yetu, na hiyo ndio wokovu. Bwana asifiwe sana. Sasa jambo tunalozungumzia leo ni kwamba wokovu ni jambo la binafsi. Tunapozungumzia neno binafsi, ni neno ambalo linatoa katika wingi. Yaani wokovu sio jambo la umati, sio jambo la wingi. Siku moja nilishakauliza swali nikasema, jameni watu wa Mungu, mbinguni tutaenda? Nafikiri wengi wakasema ndio, mbinguni tutaenda. Lakini katika safari ya kwenda mbinguni ama katika safari ya wokovu, haliko jambo la wengi, ni jambo la wewe mwenyewe. Kwa hiyo tunaposema kwamba mbinguni tutaenda, jibu ni rahisi kwamba mbinguni nitaenda. Usiseme tutaenda, kwa sababu hakuna anayejua maisha ya mtu mwingine hivi tulivyo hapa. Kila mmoja anajua peke yake zaidi, na anajua kwamba leo Yesu akikuja mbingu nitaenda ama sitaenda. Kwa hiyo haiko jibu nzuri kusema kwamba mbinguni tutaenda, ujiongelee wewe binafsi. Kwa hiyo tunaenda kujifunza leo kwamba wokovu wa kweli ni wa binafsi. Haleluya! Sababu kuna watu wanavutiwa na umati, na watu wanafuata mambo za kiroho kwa sababu ya umati. Jinsi watu wanavyofanya hivyo ndivyo tunatakiwa kufanya. Jinsi kanisa letu huwa linaishi hivyo ndivyo mimi natakiwa kuishi. Lakini mchana wa leo nataka tujifunze kwamba uelewe ya kwamba wokovu ni wa binafsi. Hata hivi tuko hapa wote kanisani tumeokoka, lakini wokovu wako wewe ni wako peke yako. Bwana tusaidie sana. Tumesoma ile andiko la Kutoka la Mwanzo sura ya 7 ambayo tumejua kwamba Mungu alimwambia Nuhu atengeneze safina. Na alipomaliza kutengeneza safina, Mungu akamwambia Nuhu, nimeona katika jamii yote ya walio katika dunia kwa wakati huu. Tumesoma hapo inasema kwamba wewe peke yako ndio mwenye haki. Wewe. Yaani tunapozungumzia neno wewe ama mimi, ni neno ambalo linatoa kitu kimoja kati ya vingi. Yaani kunakuwa neno binafsi hapo kwamba wewe peke yako ndio nimekuona kuwa mwenye haki. Kwa hiyo ingia wewe na watoto wako katika hiyo safina. Lakini kumbuka Mungu anamwambia Nuhu neno hili. Tusome tena. Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina, kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki. Kwa hiyo Mungu hajasema kwamba jamii ya Nuhu ni wenye haki, lakini wameipata hii neema kwa sababu ya Nuhu. Biblia inasema kwamba nimekuona wewe. Hajazungumza kwamba nimeiona jamii yako ama nimeiona familia yako ni wenye haki, lakini amesema vizuri wazi kwamba nimekuona wewe u mwenye haki. Kwa hiyo Mungu anapotuangalia ama anapotaka kuangalia watakatifu, huwa aangalie kanisa lote, anaangalia mtu aliye mkamilifu katika hilo kundi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Nuhu akapata neema ya kuokolewa na hiyo mvua ya furiko ambayo ilikuwa inakuja kwa sababu alikuwa mwenye haki. Lakini tunasikia pale chini Mungu anamwambia Nuhu, baada ya kuingia wewe na jamii yako, chukua Walio safi uwaingize wawili wawili. Yaani tunaposikia wanyama walio safi, ukisoma katika kitabu cha Walawi, Mungu akalianza kuzungumza maina ya nyama zilizo safi na zisizo safi. Lakini hapa Mungu akamwambia Nuhu, walio safi waingize wawili wawili, mume na mke, waingie katika safina. Na hapo chini nasema pia wasio safi waingize pia wawili wawili katika safina. Kwa hiyo walio safi na wasiokuwa safi wote waliokolewa katika chombo hicho cha Nuhu ndani ya safina. Kama nilivyotangulia kusema, Mungu aliyemuona mwenye haki alikuwa ni Nuhu peke yake, haikuwa jamii ya Nuhu. Mungu akasema, Nuhu, nimekuona wewe peke yako ndio mwenye haki, lakini nataka pia jamii yako ingie ndani. Kwa hiyo jamii ya Nuhu kuingia katika safina haijamaanisha kwamba wamekuwa wenye haki machoni pa Mungu. Haleluya.
Amina.
Ama wale wanyama walio safi walioingia na wasio safi walioruhusiwa kuingia, kuwa katika chombo cha Nuhu ama ndani ya safina haijamaanisha kwamba wamepata kibali machoni pa Mungu kwamba wanakuwa wenye haki. Haleluya. Kwa hiyo kanisa ni kama safina. Mungu anaruhusu ndani ya kanisa kuingia vitu vichafu na vitu visafi. Vyote viko ndani ya kanisa. Labda Mungu alijua kwamba siku zote kwamba nyoka ni adui ya mwanadamu tokea mwanzo alipoumba dunia, lakini bado Mungu akamweka nyoka ndani ya safina ili kwamba asije akaharibiwa na mafuriko yatakayokuja. Haleluya. Simba akawekwa ndani ya safina. Yaani kila nyama mkali ambaye Mungu alijua ya kwamba huyu ni adui ya mwanadamu, lakini bado Mungu akamwacha hai ndani ya chombo cha safina. Na kuna vingine ambavyo viliingia ndani ya safina, vilifikiri kwamba tumeokolewa na Bwana. Yaani wokovu ni kuokolewa. Ni neno tu nimezungumzia wokovu na kuokolewa, kwamba tumepata neema ya kuingia ndani ya safina kwa sababu tumeokolewa na Bwana. Kumbe kuna vingine viliingia ndani ya safina, Mungu alimwambia Nuhu vikae ndani ya safina kwa sababu mwanadamu asije akakosa chakula kesho. Haleluya. Yaani kuku aliwekwa mule ili kwamba mafuriko itakapomalizika kisu kiwekwe kwenye shimo lake. Na alipoingia sijui alifurahi namna gani. Kuku akasema, "Hey, na mimi Mungu ananijua. Kwenye safina mimi nimeingia." Kumbe Mungu yuko nakwambia ngoja, haujaokolewa, hukumu yako iko tu. Yaani mwanadamu alipo furiko lilipomalizika, mwanadamu akachoka kula majani. Akasema kwamba ni wakati sasa nahitaji kula mboga mboga, nahitaji kula nyama. Akaangalia ndani ya safina nililetaga kuku, akachinja kuku anakula. Bwana asifiwe sana. Yaani ninazungumza ili kuonesha kwamba sio kila kitu kilichoingia ndani ya safina kweli kiliokolewa. Haleluya. Ama sio kitu kilichoingia ndani ya safina kweli kinaepuka hukumu itakayokuja mbele. Lakini kuna mtu mmoja ambaye Mungu alisema kwamba nimekuona wewe peke yako ndio mwenye haki. Huyo ndiye Mungu ambaye anajua kwamba ninamwepusha na haya mafuriko na hata hukumu itakayokuja baadaye ataokolewa kwa hiyo. Bwana tusaidie sana. Kanisa ni kama safina, kuna watu wa kila aina. Kuna nyoka ndani ya kanisa, kuna watu wana tabia mbalimbali ndani ya kanisa. Lakini mtu wa Mungu, mwenye haki wa Mungu, anapokuwa ndani ya kanisa kama chombo cha safina, anajua ya kwamba ndani hapa kuna watu wa kila aina. Haleluya. Kuna watu ambao hawajaokoka lakini wako hapa ndani. Kwa hiyo unapokuwa Mkristo hautakiwi kufuata vile ambavyo unaona au wamama wa kanisa yetu wanavaaga hivi. Kwa hiyo na wewe unaanza kuvaa vile wamama wa kanisani wanavaa. Watu wa kanisa yetu wanafanyaga hivi. Kwa hiyo na wewe unaanza kufanya. Mtu wa Mungu hufanya angalisho. Ndani ya kanisa ni ndani ya chombo cha safina. Kuna vitu visafi na vitu vichafu. Kwa hiyo usimame kama mwenye haki wakati uko ndani ya umati wa watu wengine. Haleluya. Sababu Mungu anapoiangalia safina anamuona Nuhu peke yake ndani ya safina kama mwenye haki, na vingine vimewekwa tu kwa kusudi Sana. Kwa hiyo watu wengi wanapenda sana ile wokovu ya watu wengi. Hapo ukiangalia watu wanapenda sana lile kanisa ambalo lina watu wengi. Ninapenda kuimba kwenye kwaya ina watu wengi. Napenda kuwa ndani ya kanisa ambalo lina watu wengi. Yaani chombo cha safina kweli kina vitu vingi ndani yake. Lakini ujue ya kwamba wokovu sio wa watu wengi, wokovu ni wako wewe binafsi. Haleluya. Yaani Mungu atakapokuja hatakuja kuangalia kile kikundi kilicho ndani ya chombo cha safina, anakuja kuangalia walio haki wake. Wokovu wa kweli unapokuja, hukumu ya Mungu inapokuja, ni wale peke yake watakaookolewa. Sijui kama wale waliotoka katika chombo cha safina baada ya mafuriko, sijui kama kuna simba mwenye aliingiaka mbinguni. Yaani labda Biblia itazungumza kusema huko mbinguni kuna simba, kuna nyoka, kuna kuku, kuna bata, kwa sababu walitoka ndani ya chombo cha safina. Sasa Mungu akawaonaga hivi walikuwa ndani ya chombo cha safina, hata basi niwapeleke mbinguni. Hakuna. Lakini ukichunguza utapata Biblia inasema kwamba wenye haki waliotangulia, mpaka mtu mmoja aliyefariki akasema akakufa akajipata kwenye kifua cha Ibrahimu. Haleluya. Yaani huko mbinguni kuna sehemu ya wenye haki wa Mungu. Sio wote waliokuwa ndani ya safina, hapana. Kwa hiyo mbingu sio ya wale walio katika chombo cha safina, lakini ni ya wenye haki wa Mungu walio katika chombo cha safina. Mbingu sio la kanisa la African Ministry ama kanisa lingine lolote lile, lakini mbingu ni ya wenye haki wa Mungu walio ndani ya kanisa la African Ministry. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen. Hiyo ndio mbingu. Mbingu tunayoenda ni mbingu ya nini? Karibu sana baba. Amen. Mbingu tunayoenda ni mbingu ya wokovu wa binafsi. Hapana kusema kwamba oh, kanisa letu. Yaani sisi tunafanyaka hivi. Mtu wa Mungu, hata nikusomee neno la Mungu. Hebu tufungue kitabu cha Ufunuo sura ya 22 mstari wa 12. Kitabu cha Ufunuo sura ya 22 mstari wa 12. Kuna mtu anapata pale anaweza akatusomea Ufunuo 22 mstari wa 12.
Tunasoma. Tazama naja upesi, ujira wangu pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo.
Tazama mimi nakuja haraka sana.
Amen.
Amen. Kumlipa kila mtu. Bwana asifiwe sana. Yaani huyu ni Mungu. Yesu anasema kwamba mimi nakuja na ujira, yaani ninakuja na malipo mkononi mwangu, kuja kumlipa kila mtu. Yaani unaposikia neno kila mtu, ni neno ambalo linasema kwamba Mungu hajasema kwamba ninakuja na ujira wangu mkononi kulipa kanisa la African Ministry. Hapana. Kumlipa kila mtu sawa sawa na matendo yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nilivyotangulia kusema kwamba ndani ya kanisa ni safina, kila mtu ana matendo yake na tabia zake. Yaani unapokuwa hapa, zingatia wokovu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiangalie jinsi wengine wanavyoishi. Kuna watu wengine watakosa mbingu kwa sababu ya kutaka kuigaiga. Bwana asifiwe sana. Kuigaiga. Kuna watu walitoka Afrika. Unajua vizuri kwamba mimi niliokokea tokea kunyuma, na katika wokovu wangu tokea kunyuma nilipookoka, siwezi nikaingia kanisani bila kufunika kichwa changu. Uliokoka ukasikia sauti ya Mungu ikakusemesha hivi. Sasa unatoka kule unafika Amerika, unapata ambapo kanisa ambalo umeingia, ili kwa mfano, unapata watu wote wanakaa tu zao vichwa wazi. Maana unasema basi, ikiwa watu wako vichwa wazi hapa, acha na mimi nianze kutoa kitu kitambango kwa kichwa. Yaani sasa Mungu atakapokuja kumlipa kila mtu, atakupata wewe unatoka kwenye zamu yako. Bwana tusaidie sana. Kuna watu wamepoteza zamu yao kwa sababu ya kuangalia jinsi pale walipoenda wanafanyaka namna gani, na wenyewe wanaingia kwenye hizo tabia. Wokovu ni wa binafsi. Kama Na wote ni Wakristo wako kanisani. Wote ni Wakristo wako kanisani. Lakini kila mtu yuko na maisha yake. Wote ni watoto wa Mungu. Lakini huyu anaambiwa uingie ufunike kichwa, na huyu anasikia ni neno la Mungu limehubiriwa. Kwa sababu ujue sauti ya Mungu haisemi na wewe wakati unasoma Biblia ama wakati unasikia ninahubiri. Kuna mtu anayesema kando yako ambaye ni Roho wa Mungu. Huyu ndiye anachukua hii ujumbe niko nazungumza kwa watu wote, anataka kupatie sehemu yako. Bwana akusaidie sana. Na ile ambayo atakupatia wewe sio ndiye atapatia mama pasta. Ile atapatia baba Lipanda sio atapatia mtumishi mwingine. Yaani anagawia kila mtu. Siku moja tuliongea juu ya Paulo katika kitabu ya Matendo ya Mitume sura ya 9. Nafikiri wakati Paulo ametokewa na Yesu akimwita, Biblia inasema mwangaza ukashuka. Mwangaza uliposhuka, sauti ikaanza kusema. Tuko pamoja watu wa Mungu? Sauti ikaanza kusema. Sauti ikaanza kumwambia Paulo, Paulo, mbona unanitesa? Paulo akaanza kumuuliza swali, wewe ni nani Bwana? Sauti Yesu akasema kwamba mimi ndio Yesu mwenye uko unanitesa. Haleluya. Watu waliokuwa na Paulo, Biblia inasema walisikia sauti lakini hawakusikia maneno. Haleluya. Yaani angalia wokovu jinsi uko wa binafsi. Tunaweza kuwa tuko hapa, Mungu yuko na kuzungumzia wewe pale na hamzungumzie Sister Karen ambaye yuko pale. Amen. Tukitoka hapa kwenye mlango, pasimame mtu atuulize kwamba Mungu alisema na wewe nini mchana wa leo. Huyu atazungumza lake tofauti, huyu anazungumza lake tofauti, huyu anazungumza lake tofauti. Kwa sababu Mungu anakuaga anahudumia mtu binafsi kutokana na vile ambavyo anamtaka ule mtu akue. Haleluya. Ndio maana hakuna haja ya kutaka kufanana mtu mwingine. Hata kama ninyi wote mko kanisani. Kumbuka kanisa ni safina, kuna vitu vya kila aina, vichafu na visafi viko ndani. Usitake kumfanana mtu, kuwa kama vile Mungu anataka ukue. Tena nasikia unafanana fanana mzee, vitambaa vitambaa kwa kichwa vitokae. Unamwambia hivyo ndivyo Mungu anataka mimi nikue. Usitake kufanana mtu. Kuna watu watakosa mbingu kwa sababu ya kufanana watu wengine. Mungu atakuja ampate Daniel anakaa hapa. Hii nywele ilishakuwa mingi. Baada ya muda nitaenda nikakata. Na hapa tuna mtu anaitwa Samson. Mungu anamwambia Samson, unajua mbingu hautaingia kwa sababu gani? Ulikata nywele yako. Na Daniel yuko hapa na kipara. Mungu anamwambia Daniel, karibu, mbingu ni yako. Sasa Samson atamwambia Mungu, ubaguzi gani hii? Mimi unanikosesha mbingu juu nilikata nywele, na Daniel yuko hapa anaingia mbingu anahama nywele kwenye kichwa chake. Mungu atamwambia, wakati nilisemaga na wewe Daniel hakukuwako. Nilikwambiaga nywele ama wembe usipite ndani ya kichwa chako, lakini ulikata. Hilo neno nilikwambiaga wewe, sikuwahi kumwambia Daniel. Bwana tusaidie sana. Kuna watu watahukumiwa na wengine hawatahukumiwa kwa jambo hilo hilo moja. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo lazima uzingatie wokovu wako. Acha kufanana mtu. Acha kufanana mtu. Biblia inasema kwamba anakuja na ujira wake mkononi kumlipa kila mtu, sio kanisa. Kwa sababu hata yeye anajua kwamba kanisa ni safina, kuna visafi na vichafu viko ndani, lakini kila mtu atakuja kulipwa sawa sawa na kazi yake. Nyoka mwenyewe yuko ndani ya safina atakuja kulipwa. Haleluya. Na Nuhu aliye ndani ya safina atakuja kulipwa. Kila mtu atakuja kulipwa. Kwa hiyo zingatia wokovu wako, mtu wa Mungu. Hata kuvutwa na umati wa watu. Afadhali kuwa mahali kuko watu wawili ambapo Mungu anakuambia hapo ndipo nataka ukue. Wengine wanakuambia nimeboweka sana kwenye hilo kanisa, kwanza hakuna hata muziki. Unaenda mahali kwa sababu ya burudiko la muziki ndio unakaa pale. Lakini siku atakuja kumlipa kila mtu na ujira wake, anakupata au kuwa kwenye zamu yako. Bwana tusaidie sana. Zingatia wokovu wako. Jinsi uko pale, Mungu amesema na wewe nini. Leo tunatangazaga kila siku hapa. Jamani, tutoe sehemu ya 10. Baadaye unasikia wanasema hakuna mtu anatoka sehemu ya 10 ndani ya Afrika Ministry. Sasa ni kawaida kumbe. Hakuna haja. Kila mtu anakunja mikono. Kwa sababu kanisa letu huwa wafanye hivi. Ama watu wengi huwa wafanye hivi. Mbingu watu wengi wataikosa juu ya watu wengi, watu wengi, watu wengi. Kumbuka mtu wa Mungu, wokovu ni jambo la binafsi.
Leo unasikia mtu anakuambia naenda kanisani leo, kesho hautaenda. Utaenda hii wiki, wiki mbili hautaenda. Unaenda baada ya mwezi, mwezi mbili hautaenda. Na watu wengine wanaingia kwenye kawaida, ukaenda kanisani leo, sasa nilisikia nimechoka, tukae basi. Mko na Biblia inasema nini? Wakati Yesu atakapokuja kulichukua kanisa, watu wawili watakuwa kwenye shamba, mmoja atachukuliwa na mmoja anafanya nini? Mke na mume watakuwa kwenye nyumba, mmoja atachukuliwa na mmoja anafanya nini? Ndio maana mambo ya wokovu, hata siku moja usiwahi kusikiliza shauri la mtu mwingine ambaye ajue wokovu wako na kile ambacho uko unakitafuta kwa Mungu wako, hata kama ni mke wako. Yobu aliambiwa na mke wake. Yobu alikuwa anapenda mke wake, akamwambia bwana, huyu Mungu umtukane tu mara moja ukufe. Yobu akasema siwezi nikafanya hivi. Mimi ndo najuana na Mungu, kwa sababu hata Mungu wakati alimshuhudia Yobu hakumwambia shetani kwamba shetani, kuna mtu wangu mmoja na mke wake pale, ni watakatifu sana. Alisema kuna mtu mmoja anaitwa Job. Mungu alijua Job yuko na mke, lakini alijua kwamba pamoja kwamba yuko na mke, Job peke yake ndio mkamilifu, sio mke wake. Haleluya. Unasikia mtu anakuambia, nilisikia kutoa hii sadaka lakini mke wangu alisema tuache. Tulishakaona watu kama hao. Bwana asifiwe sana. Mke wangu alikataa, mume wangu alikataa. Mimi napendaka kumwimbia Mungu, ama roho ilishakaniambia nianze kumwimbia Mungu, lakini mume wangu ndo anakataa. Huruma sana. Siku Yesu atakapokuja, Biblia inasema katika hicho kitabu cha Ufunuo kwamba kuna kitabu kitafunguliwa, kila jina litakuwa hapo ndani. Sasa wewe wakati utapoitwa unaanza kuulizwa, kwa nini nilikwambia uniimbie na hujaniimbia? Au mume wangu alikataa. Kwanza umwangalie mume wako huko nyuma hata hakuaji. Bwana asifiwe. Hakuaji, mke wako kule hatakuwa, mtoto wako hatakuwa. Wewe mtoto uliye hapa ama baba mama uliye hapa, wokovu ni jambo la binafsi. Mke wako hapo kitandani na kapenda kanisani, wewe hakuenda kanisani. Kuna mtu ananiambia kwamba unajua mimi siwezi enda kanisani kwa sababu mke wangu hayupo. Okay, anajua kwa nini aliongea vile. Lakini wokovu ni jambo la binafsi, sio jambo la kusabotage. Bwana tusaidie sana. Kwamba kuna watu watakosa mbingu kwa sababu ya kutokuzingatia wokovu wao. Haleluya. Najua wakati tunajifunza tunaenda kwenye shule ya Biblia wanasema hivi, hata Paulo alizungumza leo jambo akasema, nilipoenda kwao nilikuwa kama wa kwao. Yaani wanafundisha kwamba unapoenda kuhubiri Injili, kama unaenda kwa Waislamu, kama uko na kanzu, vaa kanzu kama wao. Haleluya. Kama ni kukaa chini, kaa chini kama wao. Mungu ana watu wenye kuwa na tamaduni tofauti na imani tofauti. Haleluya. Kwa sababu kuna watu ambao wamezaliwa, ambao tokea wazaliwe hawajawayaka kuona kikwembe maisha yao yote. Nguo banajua, balikoma, banazaliwa, banajua ni nini? Ni pantaloni. Na wakati kwenye wako wanaimbia Mungu, wanatumikia Mungu, na Mungu anaweza kuwakubali vile walivyo. Lakini wewe ambaye Mungu alishaka kuonesha nguo unatakiwa kuvaa kama mke ndani ya nyumba ya Mungu, baadaye unafika pale unasema kama wanavaa mapantaloni, acha na mimi niingie mpantaloni. Jamani, si tunaona wazungu wanahubiri makaptula. Sasa na mimi nifike hapa niseme kama tulikuja kwa wazungu wanahubiri makaptula, tumuone tu siku moja mzee ndio anakuja mkaptula. Na umwambie asema, oh hapana, ndio vile tulikuja kuona huku kwenye tulikuja watu wanavaa makaptula. Utakosa mbingu, mtu wa Mungu. Utakosa mbingu na Mungu utashangaa ule pastor ulimwona mkakaptula ndio yule yuko kule. Sasa unashindwa, huyu yuko mkakaptula na aliingia, mimi niko mkaptula na nataka kuingia, kwa sababu Mungu alishawahi kusema na wewe. Haleluya. Mungu anaangalia wokovu wa binafsi. Katika kitabu cha Walawi cha Kutoka, kuna mtu anaitwa Miriam na mwingine anaitwa Haruni. Siku moja tu Kama kawaida yake kwenda kusema na Mungu, akuja ambie watu nini Mungu anasema. Sasa Miriamu na watu wengine wakaanza kusema, jamani, hivi Mungu anasemaka na Musa tu? Sie bote Mungu atujuake, Musa peke yake. Kila siku anakuja Mungu anasema. Kila siku Mungu anasema. Wakaanza kumteta Musa, Biblia inasema. Musa alipokuja akasikia habari. Mungu kwanza alikuwa amesikia, Mungu akakasirika sana. Mungu akakasirika mpaka watu wengine walikufa siku hiyo. Kuna watu watatu wa aina tatu kwa sababu ya kumteta Musa. Kuna wale Biblia inasema udongo ulifunguka ukafanya nini? Ukawameza, kwa sababu tu ya kumteta mtumishi wa Mungu. Na ile ni aina ya kwanza ya watu. Aina ya pili ya watu waliomteta Musa ambao hawakukufa kama wengine, lakini Mungu akamwambia, ilikuwa ni Miriamu, akamwambia Miriamu, unatengwa kwa siku 7, hautakaa ndani ya mji, unapelekwa nje ya mji kwa siku 7 kwa sababu utakuwa na ukoma. Unajua ukoma ni ugonjwa ambao ulikuwa ukikushika ni kama unakula mwili. Unaona mtu unakula vidole zinaanza kutoka unga. Mungu akampiga Miriamu na ukoma na akamwambia kwa siku 7 utakuwa mahali ya peke yako. Hiyo ndio pinisio. Pinisio ya kwanza, udongo ukameza wengine. Aina ya kwanza ya watu. Aina ya pili, Mungu akasema huyu hatamezwa kama wengine, lakini huyu atapigwa na ukoma, ataenda kukaa siku 7 peke yake. Aina ya tatu waliomteta Musa alikuwa ni Haruni, lakini Mungu hakumpatia Haruni punishment yoyote. Sasa tutajiuliza, Mungu, hao waliomezwa na udongo walimteta Musa, huyu Miriamu ambaye hakumezwa unampatia pigo na ukoma alimteta Musa, na huyu Haruni na yeye alimteta Musa. Kwa nini yeye hakumezwa na udongo? Kwa nini yeye hajapigwa na ukoma? Kwa nini yeye yuko tu hapa kama hajafanya kitu chochote? Labda mimi ningalimuuliza Mungu hilo swali, lakini Mungu anajua kwa nini. Haruni alikuwa ni kuhani. Bwana asifiwe sana. Alikuwa ni kuhani. Yaani Mungu aliona akasema, kweli huyu alimsema huyu, huyu alifanya hivi na hivi, lakini Mungu anaangalia kusema, huyu anastahili hukumu hii, huyu anastahili hukumu hii, na huyu hatahukumiwa na chochote. Ndio maana anasema kwamba usiwahi kufuata watu. Kuna watu wana tabia za kusema tu watumishi wa Mungu. Unapata kikao wanakaa tu ni cha kwanza kutokana tu. Unajua makanisa ya Iowa, mapastere ba Iowa, banaanza kuongea, naona sema na mimi najua habari moja, acha niwaambie na mimi moja. Naona peana ya kwako. Na mimi kuna pastere mwingine, naona peana ya kwako. Kuna muangalie jinsi Mungu mnaongea pale. Mungu ataamua ni jinsi gani atakavyohukumu. Kuna mwingine hata mhukumu kabisa. Kwa nini? Mungu anaangalia kwa sababu ya ujuzi ulio nao. Kuna mwingine hajua hata anachokiongea hapo alipo. Hajua hata Ukristo ni nini. Lakini wewe Mkristo mzima unakuwa unawajoin. Naona sema acha na sina mimi nianze kujoin kuongea wachungaji, kuongea watumishi. Mungu atakuhukumu tofauti na watu wengine. Bwana akusaidie sana. Wokovu ni wa binafu. Usiwahi kufuata jinsi watu wengine wanafanya. Wokovu wa kweli ni huu. Siku moja katika mji wa Misri, Farao akasema kila mtoto mwenye atazaliwa lazima mwanaume afanye nini? Auawe. Lakini mama yake ya Musa akasema nataka mtoto wangu aweze kuokolewa na jambo hili. Akamtengenezea chombo kingine. Chombo cha kwanza tuliona ni chombo cha safina, lakini hichi chombo kenye Musa alitengenezewa kilikuwa ni chake yeye huyu. Chombo cha Musa kilikuwa ni chake yeye peke yake, bali mtengenezea kenye kinamwenea, hakuna mtu wa pili angaliingizwa pale ndani. Na wakati Mungu aliandaa wokovu ili kwamba Musa aishi asikufe, Biblia inasema nini? Akapata kuokolewa. Habari ya Musa tunaijua vizuri, lakini kuzaliwa kwake hivyo ndivyo kulivyokuwa. Wale wale waliokuwa wanatafuta kumuua, wale wale tena ndio walimlea mpaka akakomaa. Kwa nini? Alikuwa ndani ya chombo ambacho ni chake peke yake. Kwa hiyo wokovu wa kweli ni wokovu ulioko ndani ya chombo cha wewe peke yako. Haleluya. Hapana chombo cha safina. Muko na manyoka ndani, muko na manani ndani. Unajua ndani ya kanisa Biblia hata Yesu alisema kwamba nilipanda mbegu mchana ya ngano na usiku nikakuja mchana, nikakuja usiku adui na yeye akapanda yake magugu ndani, na vyote vikafanya nini? Vikaota pamoja. Lakini Yesu akasema msikuwe na wasiwasi, muache vyote vikomae pamoja. Wakati wa mavuno nitakuja kutenganisha ngano na magugu. Magugu yakaenda kwenye sehemu yake ndani ya moto na ngano ikaenda kwenye ngano. Hivyo ndivyo kanisa Mungu anavyolitizama. Mungu anajua Watu wa Mungu, tutakosa mbingu. Kuna watu wengine wamepandwa tu na shetani ili kwamba kutuvuta katika mwelekeo wao, lakini kuwa na msimamo wako kama Mkristo, useme kwamba japokuwa ninakuja Marekani nitabaki kama Mkristo, ijapokuwa ndani ya kanisa nililo ndani, hata kama watu wengine wanavaa uchi, mimi nitavaa kama Mkristo. Hata kama yani unachunga wokovu wako. Hiyo ndio maisha tunatakiwa kuishi. Hiyo ndio wokovu wa kweli. Tuache kujichanganya changanya, tuache kufuatana fatana. Watu wengine wanasemaga kama mchungaji ndio mchungaji alifanya vile, kwani mimi ni nani nisifanye? Si mshasikia watu wanaongea vile? Kama mama pasta alifanya vile, mimi njoo. Mtu anasaulika kwamba mama pasta ni katikati ya wale watu Biblia inasema kila mtu atakuja kulipwa. Sasa wewe unataka kumuiga mama pasta, je, unataka ulipwe kenye atakuja kulipwa? Bwana tusaidie sana. Tuache vya kufuatana fatana. Kaa ndani ya kanisa mpaka mtu aseme ah, huyu mtu eko tu tofauti. Kuna mambo madogo madogo unapoyazingatia yanaonyesha katikati ya watu tofauti tu. Yaani hata unapokosa kanisani watu wanajua kuna mtu amekosekana. Kwa sababu gani? Yako na tabia yake ya kipekee tu. Kuna mtu mmoja ni mfano tu niliupata mahali, anasema kwamba nilikuwa mfanyakazi na kuna wale wa security wa kwenye mlango. Huyo security alikuwa kila siku, ilikuwa ni katika kampani ya manyama tu, kama vile Tyson, sijafikaga Tyson lakini mimi wanajua Tyson, ya kutumika mapigo. Sasa huyu baba kila siku alikuwa anaingia kazini, huyo mama kila siku alikuwa anaingia kazini, lazima amsalimie huyo security yuko kwenye mlango, anamsalimia. Baadaye akitaka toka, hawezi akatoka bila kumsalimia. Kila iendayo kwa Mungu, mpaka siku ambayo yule baba anaangalia saa 1:30 napewaga salamu kwa huyu mama, anakuwa anahangaika muda mwingine amuulize hata yuko wapi, kwa nini hiyo tu salamu yeye anapewa. Bwana asifiwe. Siku moja masaa ya kazi inataka kumalizika, watu wanaanza enda nyumbani. Huyo mama akasema kuna kitu amesaulika huko tu ndani ya kazi. Akaenda kuingia mwiyo nyumba ya rumu ya frigo, kumbe wenyewe iko nje, bakajua masaa ya kazi imeisha, bakafunga milango yote. Funga milango kumwacha mama mfrigo ya nyama. Najua mafrigo za nyama. Sasa watakuja tena kesho. Sasa huyo mama anabakia mfrigo. Fungua mlango, lalamika Mungu, hautalalamika Mungu akusikie mfrigo. Lakini huyu security akaanza kuangalia saa. Kuna mtu anakuwa ananisalimia masaa ya kutoka. Kila anayetoka hapa ananidharau tu kwa sababu niko security. Hakuna mtu anakuwa ananisalimia. Lakini huyu mtu ananisalimia, mbona hajanisalimia leo? Asubuhi alinisalimia, niliona akiingia. Na sijaona akitoka, na hawezi akatoka bila kunipatia salamu. Ikabidi aingie ndani. Kwanza kutafuta huyu mtu kweli iko ndani, hakuna mtu. Mpaka akaenda kupata mtu ndani ya frigo anakaa, lakini angalia kitu gani kilikuja kumkatisha huyu mama wokovu wake? Kwa sababu ya hilo tu jambo la kipekee alilizingatia. Angalikuwa mtu akufuata sema huyu ni security. Mbona hao wote wamsalimiake, mimi ni nani nimsalimie? Kuna vitu unavyovifanya tu wewe binafsi bila kuangalia kwa nini wengine hawavifanyi. Hivyo vitu vitakuja kukuletea wokovu siku moja. Angalia ni nini watu hawafanyi, angalia ni nini Mungu anataka wewe ufanye, kwa sababu wokovu ni wako peke yako. Pastor hautaenda naye mbinguni, mama pastor hautaenda naye mbinguni, mke wako hautaenda naye mbinguni. Yaani unapokuwa kanisani, sikiliza Roho wa Mungu anakuambia nini. Kama vile tunaona mtu ametoa microphone hapa, alizungumziwa tu ndani, akasema enda kamtolee Mungu hiki kipaza sauti. Lakini angalijiuliza akasema, mbona sijaonaka mama pastor siku moja anatoa microphone? Mbona sijaonaka hata pastor wa kanisa anasema nimetoa microphone? Lakini akasema mimi ndo nimezungumziwa, sio pastor alizungumziwa. Na sijua hata kama kuna mtu mwingine amezungumzia kile ambacho nimezungumziwa, hata mimi nifanye kama vile ninazungumziwa. Hiyo ndo maisha ya wokovu wako pia. Sababu utakapokuja kulipwa, hata Biblia inasema wengine watapewa taji ya uvumilivu mbinguni, wengine watapewa taji ya haki mbinguni, wengine watapewa taji ya aina tofauti. Haleluya. Mchungaji alitupatia habari moja ya huyu mama ambaye alisikia akasema, acha nende nikamwombe Yesu. Akamwambia Yesu, so nasikia hata Biblia inasema ombeni chote mnachotaka na mimi nitafanya nini? Awapatie. Akaenda kwa Yesu akamwambia Yesu, mimi kuna watoto wangu wawili. Ombi langu ni kwamba ile siku utakapokuwa ndani ya mbingu yako, Haleluya. Hivyo ndio unatakiwa kuishi. Lakini watu leo tumejichanganya. Tunakuwa kama sio wote tuko sawa sawa. Mwingine Mungu alimwambia, kuna watu Mungu aliwakataza wasisuke. Wakisuka kichwa kinauma kufa. Haleluya. Na kuna mwingine anasema na mimi kama Mungu atakaye nisisuke. Mbona kichwa kiniumake? Huyu mwenyewe alimkataza kichwa kinamuumaka, mimi kichwa changu kiniumake. Ah, mimi niko sawa. Unajifariji tu. Na kuna watu wengine wakifanya tu hivyo Mungu anawapiga mara moja. Yaani Mungu anakuambia, wewe sio kama yule. Haleluya.
Amen.
Unaweza muuliza hata Mungu, mbona yule yuko anafanya hivi? Mungu anakuambia wewe ni wewe, wewe sio kama yule. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Unaona hata watu mandoa zinafaribika. Anamuuliza, hivi mume wako akikufanyia hivyo unamfanyaje hivi? Asikuletee upuzi ni amenipa bwana. Piga yeye nje, utabakia na watoto wataanza kulipa child support. Ndio vile ulifanya sema na wewe unaenda kwa bwana wako, unaleta fujo, anakufukuza nje. Na child support, unajua serikali ya Marekani inajuaga vipi? Kuna wengine wanaenda taka child support hawaipataki. Mimi kuna dadangu haipataki child support. Haipataki. Serikali walimwambia tutakupatia tataki. Sasa namuuliza, mbona walinizalisha? Child support mbona ni haki yangu? Akaambia hakuna. Sasa hata Mungu anakuambia mashauri ulisikia ni ya mbaya. Ulifikiri utapata sasa, Mungu anakuambia yako wewe utapata. Hapo utarudia tena kwa mzee, anambia mbona mimi sipati? Anaambia na mimi sijue vile tuna mimi nilifanyaje. Nilipata. Yaani Mungu kukuonesha kwamba wewe ni wewe, wewe sio kama mtu mwingine. Kuna vile anataka wewe uishi tofauti na mtu mwingine. Hata ndani ya kanisa ni vile. Haleluya. Tunaposema Bwana Yesu asifiwe, utasikia mwingine anapiga na kelele. Kuna mwingine anakaa kwa kingine kuna kuangalia kama bobi. Baadaye unasema hakuna haja ya kuitika Bwana Yesu asifiwe. Wakisema Bwana asifiwe, naona Bwana angalia mhubiri. Na wakati nini unaangalia mwenyewe kwa kando yako, ajibu, unaangalia naona sema na mimi nitakaa kimya. Unapoteza baraka yako kwa sababu ulimfuata yule aliyekaa kimya. Kwa hiyo ujumbe wa leo ni kwamba elewa ya kwamba wokovu ni maisha binafsi, sio maisha ya kutaka kufanana mtu fulani. Nataka nikuwe kama fulani. Mbona fulani afanyake hivi? Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo mtu wa Mungu, ujumbe wa leo ni huo. Elewa hiyo. Kanisa ni chombo cha safina. Kuna vitu mingi viko ndani, lakini wewe chunga wokovu wako na uchunge imani yako. Usijichanganye, usiache kufuata uongozi wa Roho wa Mungu anaokuambia wewe, kwa sababu watu wengine hawafanyi. Hata kama uko ndani ya kanisa ambalo kuna vitu mchungaji havifanyi wa kanisa, lakini wewe fanya jinsi Roho wa Mungu anakuongoza kufanya. Acha kuvutwa na umati, acha kufuata mahali kuko watu wengi. Mbingu kweli kuna watu wengi watafika, lakini kila mtu ana safari yake ya peke yake. Hata Mungu wa mbinguni akusaidie na akusaidie ili kwamba uchunge imani yako, uzingatie imani yako, ufuate kile Mungu anataka wewe ufanye bila kufuata watu wengine wanafanya nini ama watu wengine wanataka kufanya nini. Mungu atubariki na Mungu alibariki neno lake.